Bado tupo kwenye E-News mwanangu, unaitazama kupitia Thiga namba uno kwa vijana. Yes, kama bado hujaenda kwenye YouTube, subscribe YouTube channel ya East Africa TV now. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya notifications ya mizuka tofauti ambayo ina happen kupitia Thiga namba uno kwa vijana, and that's good man. Yes, story nyingine ambayo tunao kwenye E-News kubwa kuliko ni kumuhusu Ten Ballz. Huyu ni mwanamuziki kutoka Kenya. Hivi karibuni bana, zimevuja picha pamoja na video zikimuonyesha jamaa yuko kwa mganga. Afu chini pale kuna picha picha za kina Nandy, Alikiba, Mario, you know man. Afu kama kuku anachinjwa na mwagiwa damu na vitu kama hivyo. Yeye anasema hakwenda kumroga msanii yoyote, bali alikwenda kuwaombea ili wafanikiwe zaidi, you know man. Ten Ballz. Lakini pia amezungumza kuhusiana na Steve Nyerere kumtaka yakawe msemaji wa shirikisho la muziki nchini Kenya, kwa sababu Bongo anaona kama Steve Nyerere amerogwa hivi sana. Piga story zaidi na E-News kubwa kuliko Ten Ballz.
Mzee wangu, caption kama hiyo ulikuwa unataka uambie nini labda unaposema waachie Bongo Flava ambayo imekufa, kwamba Bongo Flava imekufa ndugu yangu?
Unajua ukisoma vizuri hiyo message hiyo ama hiyo posti ni ya kiutu uzima sana, alafu ina mambo mengi sana. Umeona mtu kama huyu Steve Nyerere kukua pale, unajua wametokea tu mtu fulani wa hip hop miaka hiyo kafufuka, sijui anamuita nani huyu jamaa, anakuja anaanza kupinga na nini na nini, unajua. Sasa Steve alikuwa anataka kuibeba industry ambayo imejaa matatizo, unanielewa? Sasa unaibeba vipi tayari hao watu tayari wana matatizo? So aliingia kichwa kichwa, una get? Alafu unajua pengine unajua alisema tu yeye anakuja kuitengeneza Bongo Flava, lakini nadhani wasanii wakaona aya, hii kitu ya serikali iko connected na serikali, labda jamaa anaenda kupiga 10 million per month, una get hiyo kitu? So wakakame up na force za kumtoa, unajua, na mwisho wa siku akasema mimi sing'oki. Sasa mtu aliyosema hiyo kauli inakaa anakuja tena kaachia ngazi bro, nadhani simple simple, unaelewa? Watu wamepiga juju, watu washaloga. Hii ndo tunajua sisi hapa Bongo, ndo vile vitu zinaenda hivyo mzee, unaona
Kwamba unataka useme kwamba kilichokuja kutokea kwamba Steve Nyerere alivyojiuzuru ni kwa sababu amerogwa.
bro. Kwani waliomweka walikuwa hawana akili? Waliomweka walikuwa na future, unanielewa? Na yeye akaikubali na akaipokea mikono miwili na akasema hang'oki. After some day, some hours akajitoa mwenyewe. Unadhani ni kitu simple simple hiyo? Unaelewa? Sio kitu simple. Kwa lakini pia afadhali acha aje Kenya. Unajua Kenya tuko na madoo man, na akikuja kubonga kuhusu muziki yetu pia ni fresh, kwa sababu Kenya hatuna mwongeaji, but kuna mtu akajifanya kama mwongeaji anaitwa Eric Omondi. Unajua Eric Omondi? Kajikuta mwongeaji nini, but yule ni just a monkey comedy.
Wakenya mpo tayari kumpokea Steve Nyerere? Mmeshawasiliana naye labda nini masuala ya fedha mmezungumzia hapo? Au ndo bado yupo kwenye kurogwa sasa, hata masuala ya usemaji amesahau?
Kwanza sasa hii kapotea na hisi matunguli bado anafanya kazi. Acha kwanza atulie, yatulie yale matunguli yaliyopigwa, then mimi nitamtafuta binafsi. Unajua niko na namba yangu, ni mshikaji wangu. So baadaye nitaongea naye, alafu then nitaona kama nitaongea na watu wahusika wa industry ya Kenya kama tunaweza mvuta.
Lakini umeongelea issue za tunguli hapo, nikikurudisha ulivyopost hiyo post ilikuwa ni Machi 18, lakini Machi 24 ni kama wiki moja mbele, ukaja ukapost picha yako mwenyewe ukiwa na pasta lakini pia na shehe. Kwenye zile sehemu ulikuwa ni kama, na pia kuna sehemu ulikuwa kama na mganga unaroga pale, ukawa na picha ya Alikiba, ukawa na picha ya Diamond, ukawa na picha na Harmonize. Mbona na wewe mwanangu hizo ndo shughuli zako, au ndo maana umejua kama Steve anamroga kwa sababu na wewe unajihusisha huko?
Unajua mimi tayari nilisha testiwa before nilipokuwa nafanya ngoma na Baba Levo. Naelewa? So naelewa hiyo. Na ndo nikaondokaga. Baada nilivyokuja hapa, manager zangu wa hapa wa Bongo ndio wakatafuta wale watu kuni bless, kunibariki. Una get? So wakakuwa wameandaa kabisa watu watatu. Pale kule kuna ka clip kingine kana sambaa kwamba ni mganga mganga. No, kulikuwa na watu watatu. Pastor, shehe na mila na desturi. Nyinyi mnampea title ya mganga, but yule ni mtu wa mila na desturi. Unaelewa? Na hakuna ubaya wa aina yoyote wale watu kukaa pale watatu.
Unaget? Kwa sababu kuna mtu akipata matatizo anaenda kanisani kuombewa. Kuna mtu akipata matatizo ingine anaenda kwa shehe, sawa, kufanyiwa. Kuna mwingine akipata matatizo haendi kwa shehe, haendi kwa pasta, anaenda kwa nani? Kwa mtu wa mila na desturi. Yule ni mtu kama, yani mganga ni kama pasta, mganga ni kama shehe.
Na zile picha ambazo ulikuwa nazo zinahusika vipi pale? Alikiba, Diamond, Harmonize, wale walikuwa wanahusika vipi kwenye shughuli yako wewe binafsi na hawa watu wengine?
Katika baraka zangu nikaona nisijiombee sana mwenyewe, nitakuwa mselfish. Una get? So ukiwa unajiombea, jaribu kuombea maadui zako na marafiki zako. Unanielewa? So nikakama hapa hivi, nikakama na idea kwamba let me pray for the music industry of Tanzania. Na sasa katika hatuwezi waweka wasanii wote pale, Marioo alikuwa, Nandy alikuwa, unaelewa? Alikiba alikuwa, na kuonesha zile power za watu watatu, wale watu wa Mungu watatu. Watu wa Mungu watatu. Umeona maajabu yamefanyika. Marioo kaenda zake Nigeria. Unaget? Toka lini Marioo mtoto wa fundi gereji akwe pipa amfate Obo? Eh? Baraka ya kwanza hiyo imeonekana. Baraka nyingine unaona Alikiba. 5 hours, man. Those are my players. Unaget? Angalia huyu mtoto wa Konde. 18 minutes before even 10 minutes ako na 300,000 viewers. Those are miracles. Hello. Nandy, Diamond anatoa 4, bro. Kuna mtu ambaye anaweza simama kwa Diamond, bro. Lakini Nandy kathubutu. 4 leo inazinduliwa, Nandy anaachia video. Within 2 days million is up. Ko sikuwa na roga, nilikuwa nawaombea.